Channel zote. Fungua channel ya neno la uzima. Sikiza neno la Bwana. Huu ni wakati wa uhai duniani. Hebu sema amen. Kataa yale mazoea ya awali, kataa. Mtu anachati mpaka asubuhi, mpaka anaugua insomnia, anapata ugonjwa wa kukosa usingizi, anakesha anachati tu, chati tu, anachati, anachati, mpaka unakuwa chizi wa kuchati. Mtumie neno la Mungu. Wewe mtumie tu mtu, pima tu mtu, umtumie neno la Mungu la dakika kama 10 hivi kwenye WhatsApp, umtumie. Ukituma tu hapa anakuambia asante. Amesikiza saa ngapi? Ukituma tu nasikia amina baba. Yaani hata dakika moja wewe unajua hiki akisikilize mpaka dakika 10, akisikiliza ndio unajua ameelewa, ndiye atasema amina baba. Hajasoma. Yuko busy na mambo yake pale. Yuko busy na mambo yake pale. Wewe jaribu tu, unamtuma dakika 20, ukituma tu, alafu amen baba. Au unasikia tumekuelewa baba. Umeelewa wakati mimi najua hiki ni cha dakika 10, nataka usikilize ndio upate feedback. Anasema baba umeeleweka baba. Shika neno, mwambie wenzako shika neno. Soma neno, ni uhai, ni uzima. Huu ni wakati wa neno, sio wa maneno. Na kanisa lolote linalozungumza maneno, ondoka pale, hapakufai. Porojo against life. Hutaweza. Nikaona leo kanisa moja, mtume mmoja maarufu kati ya mitume wa mafuta hawa, kaandika ibada yake. Karibu Jumapili hii ni wiki ya ufufuo, ufufuo na uzima. Nikasema huyu kaelewa somo. Unajua nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Tuko mbele. Tuko wapi? Na wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Hebu sema mimi corona hainihusu. Inawahusu wasiokuwa na Mungu wa kweli. Kama huna Mungu wa kweli usijifariji. Corona inakuhusu. Kama huna Mungu wa kweli usijifariji, uwe mtume, uwe nabii, uwe